Bwana, nimemwona ndugu yako bwana Stani.
Ana jambo lake. Stan bwana amepiga kitu. Ngoja nitafute ile ngoma ni play hapa kidogo.
Halo, Stan Bakora virusha sana.
Stan Bakora da ameona aingilie kati. Hii hapa bwana inaitwa Kali. This track kutoka kwa Stan Bakora. Hebu isikie kwanza.
Kali kwani hiyo Khaligraph. Hii kazi unayo baba. Yeah. Achana na mabrother, maana uwa wezi. Menipa mikipaza, takuchakaza kishenzi. Kali, kwani Khaligraph kitu gani? Sio mkali kama kali, tunakula na mjani.
Umemsikia Khaligraph huyo amechana humo na Stan Bakora.
Kali, I say.
Sema amepita kama ndio wa mitego unajua. Kali.
Huyu mwamba huyu bwana huyu.
Ana mambo mengi. Sema uzuri tupo naye hapa kwenye kijiwe. Ngoja tumsikilize Stan Bakora kwa nini ameamua kufanya hivyo.
Sawa.
Yeye ni msanii wa kuchekesha unajua eh?
Wa kuchekesha, yeah.
Kwa nini ameamua kumjibu Khaligraph Jones?
Kaingilia Khaligraph Jones. Sawa.
Ushamuuliza mamako alichomtendea babako, wala na sura mbaya babako, au babako alipata hela kwa mamako? Acha niwaite mapepe Bongo Flava kitete. Ya, nimejaribu kupita mule kidogo. Nimejaribu kumuonyesha kwamba anatakiwa atulie, na nimewaambia mabradha zangu wana hip hop wakae kimya. Huyu anatakiwa kujibiwa na mimi kwa sababu ameleta vichekesho, acha tumjibu wachekeshaji.
Sasa watu wanasema umepita kama Nay wa Mitego, kwamba Nay wa Mitego ameishindwa hiyo shughuli ukaona wewe umsaidie au inakuwaje?
Hapana, hata mimi naye nilimwambia kausha blaza, huyu sio azi zenu, mimi nitamvaa kama alivyo.
Hem, tupe tujue kweli ngoma umeitunga mwenyewe. Tupe ile mistari hapa.
Achana na mabraza, maana huwawezi, wamenipa mikipaza na kuchakaza kishenzi.
Ndio imeishia tu hapo kumbe.
Hapana, nyimbo inaendelea kaka, nyimbo ni ndefu, watu waingie
Endelea, endelea kaka, endelea, hii nafasi ya kwako.
kaka, watu waingie kwenye bio yangu wakati tazame YouTube huko kakangu, pate hela kidogo.
Umemsikia bwana Stan Bakora amepita humo ndani. So amepita kama Nay wa Mitego.
Yeah.
Anampatia sana Nay wa Mitego by the way.
Yeah, kweli ameifanya katika namna ya comedy, lakini ujumbe umefika pia kwa namna moja ama nyingine, naye amejaribu kutetea game ya hip hop Tanzania, though ameifanya katika mfumo wa comedy. Yeah, so ni kitu kizuri pia, ametufanya tufurahi, tucheke kwenye hii show ambayo inaendelea.
Unyama? Yeah. Lakini kuhusiana na issue ya Khaligraph Jones pia Master J kama aliongea akasema mnampa tu promo huyo, hatajulikani sana kitaso kwamba ngoma zake zimeondoka sana TZ. Na kiukweli kiuhalisia inawezekana ni kama target kweli ya Khaligraph Jones. Mimi siamini kama ile track ambayo ameitoa ile diss track ameifanya tu alivyoongea afu akaenda kuifanya. Mimi nahisi kama ule mchizi alikuwa ameshajipanga, ashaitunga ile ngoma, sasa anatafutaje attention, ndo akaona sasa pa attention ili wafikiwa Bongo akapiga na hapa TZ, marapa wa TZ masaa 24, au sio bwana?
Alijipanga. Okay. Kwanza ujue alianza kutudis kwamba marapa wa TZ si Wanyamwezi, ni hawana swag, sijui umeelewa, hawajui Kiingereza na vitu kama hivyo.
Hawana swag. You know what I mean now. Hey, you know what I mean.
Alafu mwisho wa siku tulivyo react akatupa masaa 24. So kama unavyosema Sanya, pengine labda alikuwa amejipanga, alikuwa anatafuta upepo. So pengine alikuwa amejipanga kabisa, hata hiyo ngoma pengine usikute alikuwa shai rekodi nini.
Mimi ninavyoona.
Lengo ni tu kutaka kutafuta upepo.
Kwa sababu hata ukisikiliza sio ngoma ambayo mtu ameenda kurekodi, yani leo kaongea kesho kaenda karekodi. Ni ngoma ambayo ishaandaliwa. Kwa hiyo katika unajua kila mtu anapofanya biashara anatafuta njia sahihi ambayo pengine kinachokifanya kiwafikie watu vile ambavyo mimi nataka.
Sure.
Kwa hiyo katika njia ambayo ameitumia hakutaka kumuongelea rapa mmoja.
Kabisa.
Yeye alisema marapa wa TZ.
Wa TZ.
Kwa hiyo hapa kila mtu anajibu. Kwa hiyo mimi naona kama Khaligraph Jones kama amefanikiwa katika kile ambacho alikuwa amekilenga.
Katika kitu, yeah, true.
Kwa sababu kila mtu rapa ni anaongea, kila mtu anaenda studio, kila mtu anaenda studio.
Kabisa, kabisa.
Unaenda kumjibu mtu mmoja unajua ambaye ni Khaligraph Jones.
Mtu mmoja,
Kwa hiyo marapa labda tuseme TZ wapo zaidi ya 50 wakitunga ngoma ambayo inamdiss Khaligraph Jones, watu 50 afu ni mtu mmoja, si ushindi kwake?
Kabisa. Kabisa.
Pengine ndo maana wengine hawataki kumjibu kwa sababu wanaona wewe tunakupa promo, wewe deal na wengine.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Imeenda.